Yeah.
Yes. Sakata ambalo anapitia Feisal Salum kwa wakati huu kisaikolojia, kama asipokuwa sawa anaweza akajikuta anapotea. Tumeona baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanahitajika na timu kubwa, baadaye wakajikuta wanakosa ofa zote. Wewe kama wewe, kwa Feisal Salum Feitoto, hiki ambacho kinaendelea, ipo Simba, ipo Young Africans, ipo Kaizer Chiefs, wapi ambapo Feisal Salum anaweza akaenda na akaonyesha ubora wake ambao ameonyesha mpaka hivi leo, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye kwa kweli unasema ni namba 10 bora sana Tanzania.
Kwanza nitoe credit kwake yeye binafsi na timu yake nzima ambayo imeendelea kumuimarisha kijana huyu. Amekuwa na improvement sio ya kawaida. Hii tunaita ni zawadi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ni ngumu sana, si tu kwa Watanzania au Waafrika Mashariki, lakini nature ya Waafrika graph kupanda namna ile huwa ni ngumu sana. Tumeona hivyo baadhi ambao wamefanya vizuri Ulaya. Aliyebakia Afrika kwa miaka mingi ambaye aliweza kufanya hivyo ni Aboutrika Al Ahly, hapo alikuwa anaweza kugombania tuzo na Waafrika ambao wako Ulaya na Amerika. Nadhani consistency ndio siri kubwa ya jamii, taasisi, shirika au mtu wa aina yoyote kwenye jambo lolote. Consistency, kwa sababu nikitafsiri hiyo Feisal safari yake kuingia Yanga ilionekana kama potential skills za kufa mtu namba 6 fulani hivi, lakini aliyokuwa na kuna kitu kinasema anacheza vizuri lakini, anacheza vizuri lakini zilikuwa nyingi, foul nyingi, njano za kutosha. Akaja Nabi akaimprove, akampeleka kama namba 8 na namba 10, akamtoa kwenye janga la yeye kucheza fouls mara kwa mara, akaonekana anakuwa na anatosha kuingia kwenye, wanasema kwenye kukaa kwenye meza moja na nyota ambao wanakuja wa kigeni. Ikapita hapo ikaonekana sasa anaweza kupambana nao hao nyota wa kigeni. Yakatokea kutokea Dar es Salaam Yanga Afrika wakakubaliana kutokukubaliana, lakini wakayaacha yaendelee ili kutokuharibu karia yake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, busara zikatumika na kuwaambia Yanga wamuache kijana ili acheze. Akaenda Azam FC. Tija yake ya kwanza iliyokuwa tunaifahamu sisi kwa wazi, iwe kweli iwe uongo, ilikuwa ni ishu ya kimaslahi. Lakini kuwepo kwake Azam hakukumfanya kuonekana kwamba alikosea kufuata fedha, kwa sababu aliendeleza ubora wake pale pale. Ndio wimbo wangu consistency. Sana sana katika kuprove hilo last season 23 alipambania tuzo ya mchezaji bora kwa maana most valuable player, mchezaji mwenye thamani zaidi, sorry. Lakini pia aligombania tuzo ya kiungo bora, lakini pia alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha top scorer dhidi yake yeye na Aziz Ki. Namba za Aziz Ki zikashinda, akaisaidia timu yake kubeba ubingwa Dar es Salaam Yanga Afrika. Ukawa hakuna jinsi, lazima akazoe hiyo treble kwa maana ya hat-trick akapiga ya tuzo. Haikumrudisha nyuma kijana huyo. Msimu huu ameinuka, namba ziko pale, top assist till now zaidi ya assist 13, si ndio, kwenye ligi pekee. Asa hiyo tayari inafafanua kwamba ni mchezaji ambaye yupo kwenye management ambayo inajua nini Feisal alichonacho na anatakiwa kukitoa vipi, yani anadeliver nini, wamtunze vipi na wapi anaelekea. Sehemu gani sahihi? Jibu langu la kwanza kuhusiana na Feisal Salum Feitoto, namtakia kila laheri aende kwenye timu ambayo yeye anaamini inamtosha. Hapa naeleweka nikisema kumtosha?
Fafanue kidogo.
Feisal ni mchezaji bora, anatakiwa kuwepo kwenye timu bora. Feisal ni mtu wa tuzo kwa sababu ya namba zake, anatakiwa aende kwenye timu ambayo ina makombe, kama ni Kaizer, kama ni Simba, kama ni Yanga, kama asalie Azam, hilo ni lwake. Nitakuwa mjinga sana au nitakosea heshima mpira wa miguu kama nitashauri nadhani akicheza sehemu fulani ndio sahihi. Mpira wa miguu au hauzungumziwi hivyo. Kwa kwangu mimi nitasalia kusema pale ambapo anahisi yeye panamtosha, atacheza, atafanikiwa, Ataendana na pace yake na hiyo klabu, ndio sehemu sahihi ambayo anastahili kubakia au kwenda.
Yes.
Yes.
Kuna mifano pia ya baadhi ya wachezaji hata huko barani Ulaya, mchezaji akitoka timu akirudi mara nyingine huwa anakuwa tofauti, kwa maana kiwango chake kinaweza kikashuka mpaka watu wakajuta kwa nini tulimrudisha huyu mchezaji. Ukiangalia Young Africans jinsi ambavyo wanacheza, Faisal Salum potential yake, unahisi kama atarudi Young Africans yanaweza yakatokea haya kutokea, kwa sababu pia uhitaji utakuwa mkubwa na pressure itakuwa kubwa kama ataamua kurudi Young Africans.
Nizungumzie mpira au hisia zangu?
Hisia zako alafu mpira.
Hisia zangu zinaniambia kama anatosha na ana uwezo kurejea kwenye klabu ni mafanikio pia. Kwa anastahili kwenda kwenye timu ambayo ataenda kuonesha na hiki alichonacho kitakuwa kikubwa zaidi kwake. Ikifaa atoke nchini.
Yes. Tumezungumza atoke nje.
Ikifaa atoke nchini kwa faida ya Watanzania, akapata exposure ije kuwa faida kwa Taifa Stars.
Yes.
Yeah.
Tutoke nje kidogo ya football. Umezungumza football, umezungumza hisia. Tuassume Faisal ni mdogo wako na amekuja kuomba ushauri kwako. Simba wapo tayari kutoa mshahara wa milioni 40, Young Africans milioni 45, lakini Kaizer wapo tayari kutoa milioni 80. Kutokana na maisha yalivyo Tanzania, lakini pia umri wake na kile ambacho yeye anakihitaji, wewe kama brother anakuambia hawa watatu wamekuja, hii ndio mishahara yao. Wapi aende ama nini angalie?
Sehemu ambayo atacheza michezo kwa 80%. Kaizer, I don't think so kwamba wa South Africa, yani wa Afrika Kusini wapo kwa ajili ya watu wao. Wa Afrika Kusini kuna kipindi walitengeneza sera kuzuia nyota wao wasitoke ndani. Ndio maana unaona Shabalala na ubora wake wote alisalia nyumbani, Teko Modise na ubora wake wote alisalia nyumbani. Hiyo nimekupa ni mifano midogo sana, sitaki kuwachosha huko, lakini hizo ni sera za timu, I mean za taifa. Na sasa hivi wako katika kuboresha soka lao ili warejeshe kuwa ligi namba 4 au 3 bora Afrika. Kwa nini nakwambia hilo? Katika timu 8 zilizosalia katika michuano ya Afrika, kombe la shirikisho timu 4 na kombe la klabu bingwa timu 4. Wao wana timu 3. Wana Orlando, wana Mamelodi, pia wana Stellenbosch. Sio kama unanielewa vizuri eh? Kwa Faisal atacheza Afrika Kusini, atapambana sana na ubora wake. Nature ya maisha ya kule, lugha, mazingira, vyakula, comfortability, confidence, support, hawezi kuipata atakayoipata Yanga na Simba. Kwa kwanza hilo inabidi alikubali. Mtihani wake wa kwanza, nature. Kwanza nature. Maana kuna lugha, kuna vyakula, mazingira na vitu vingine, support na vitu kama hivyo. Hiyo ya kwanza. Ya pili, fedha. Atakuwa na deni kubwa sana. Kwa hiyo inatakiwa yeye sasa akafanye twice or triple kwa kile ambacho angedeliver hapa nyumbani. Cha tatu na cha mwisho, ningemshauri mimi hapa binafsi asalie Tanzania kati ya Yanga au Simba. Umri wake Afrika Kusini anacheza vizuri hata miaka 4 5 baadaye. Lakini anaweza akaichukua hiyo milioni 40 hapa nyumbani au 45, na kodi za Afrika Kusini tunazijua. Sidhani miaka 4 atakuwa na ubora huo akiwa Kaizer. Sina maana mbaya. Mimi huwa ni muoga sana kukosea, kwa sababu huwa always napenda kuwa perfect. Homework yangu niliyoifanya, Faisal alitakiwa aondoke miaka 3 nyuma. Alitakiwa kuondoka alivyokuja Nabi tu akaonesha hiyo potential.
Nyuma.
Baada ya ile 2019-20 kocha Emmanuel Amunike wa Taifa Stars kusema kiwango na kipaji cha Faisal kinaweza kucheza Barcelona. Akaja Nabi aka improve kiwango chake. Pup, anatakiwa kuondoka 2020-2021. Ule ule ubingwa wa kwanza wa Dar es Salaam Young Africa.
Yes.
Kwa hii mitatu hapa mimi kwangu naona kama amepotea. Miaka 24 kwenda nyuma ondoka. 26 kwenda juu, salia tu nyumbani kwako, tengeneza fedha vizuri, wekeza kwenye miundombinu, ardhi na mambo mengine, utaweza kufanikiwa pia. Abu Trika alibakia Misri na ni moja kati ya wachezaji ambao walikaa miaka 10 kwenye chati ya matajiri wachezaji watano Afrika miaka yote.
Yes.
Nimemaliza.
Shukrani sana.
Mbarikiwe sana.
Yes, ni just